Kwanza amemteua Bwana Loata Sanare kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Bwana Sanare kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha. Bwana Sanare ataapishwa hapa Ikulu siku ya Jumapili tarehe 22 mwezi wa 9 saa 9 kamili mchana. Vile vile Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Musa Masele kuwa mkuu wa wilaya ya Malinyi katika mkoa wa Morogoro. Kwa sasa Bwana Masele ni msaidizi wa mkuu wa mkoa wa Geita. Aidha, Mheshimiwa Rais pia amefanya uhamisho wa wakuu wa wilaya wawili kama ifuatavyo. Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Tarime, Mhandisi Charles Kabeho, amehamishiwa wilaya ya Chato ambako ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya. Na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Chato, Mhandisi Mtemi Msafiri Simeoni, amehamishiwa kwenda wilaya ya Tarime ambako pia ataendelea na wadhifa wa mkuu wa wilaya. Mheshimiwa Rais pia amefanya uteuzi wa katibu mkuu mmoja, naibu makatibu wakuu watatu na naibu wakili mkuu wa serikali mmoja kama ifuatavyo. Bwana Dickson Tuyangine Nzunda ambaye kwa sasa ni naibu katibu mkuu katika ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia masuala ya elimu, ameteuliwa kuwa katibu mkuu katika ofisi ya Waziri Mkuu atakayeshughulikia masuala ya Bunge na Waziri Mkuu. Bibi Mary Maganga ambaye kwa sasa ni kamishna wa bajeti katika Wizara ya Fedha ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika wizara hiyo ya fedha na atashughulikia masuala ya utawala. Mhandisi Anthony Damian Sanga ambaye kwa sasa ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu Wizara ya Maji. Dr. Ali Possi ambaye kwa sasa ni naibu wakili mkuu wa serikali katika ofisi ya wakili mkuu wa serikali ameteuliwa kuwa naibu katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Rais wa Jamhuri ya Muungano pia amefanya uteuzi wa mabalozi 12. Bwana Mohamed Mtonga, huyu ni mkaguzi mkuu wa ndani wa serikali mstaafu. Bibi Jili Elibariki Maleko ambaye kwa sasa ni katibu tawala wa mkoa wa Mtwara. Dr. Benson Alfred Bana ambaye kwa sasa ni mhadhiri mwandamizi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Meja Jenerali mstaafu Anselm Bahati. Profesa D Mbena ambaye kwa sasa ni makamu mkuu wa chuo cha St. John's University of Tanzania, na mhandisi Aisha Amur ambaye kwa sasa ni katibu tawala wa mkoa wa Kilimanjaro. Taratibu za kuapishwa kwa mabalozi hawa na vituo vyao vya kazi vitatangazwa baada ya taratibu za kidiplomasia zinazopaswa kufanyika kukamilika. Kwanza amemteua Bwana Loata Sanare kuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro. Bwana Sanare kwa sasa hivi ni mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Arusha. Bwana Sanare ataapishwa hapa Ikulu.